Verse 1. Na umeisoma hiyo verse 1, umesikia vile inasema. Hebu na wewe hubiri kwa hiyo. Praise God. Hebu hubiri kwa hiyo kitabu yako na hiyo. Kuhubiri aje? Hasa kuandika maneno kana kwamba ulikuwa umesimama mbele za watu. Hii Biblia ilikuwa inasema nini? Hii hifadhi inasema aje? Inasema about this, about this. Now, hebu chukua title. Chukua title kutoka kwa hiyo verse. Chukua title kutoka kwa hiyo scripture. Andika title yako ya underline na wewe anza kuandika maneno sasa ukihubiri hapo. Assumably ya kwamba umeambiwa wewe ndio unaenda kuhubiri Sunday. Praise the name of Jesus. Hiyo ni mzuri, tumeelewana. Na wewe anza kuandika, anza kuhubiri. Sasa andika, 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 andika. Ile siku utaambiwa abruptly that now wewe tupatie neno kidogo, utaamka na kitabu chako, maana hauachange kitabu yako chini, kwa sababu hiyo kitabu umeandika maneno ya Mungu. Ni kitabu yako imeandikwa jina lako, lakini hiyo kitabu umeandika maneno ya Mungu, uiachange chini. Uiachangi chini, maana unaweza tembea hivyo usikie Roho wa Mungu akikuongelesha, hebu soma mahali fulani, umeandika chini already, ndio uende kusoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiyo umeambiwa kwamba hebu tubariki na neno, ama mahali popote umeenda unaambia watu wacha niwafundishe kwa dakika 5 tu. Unaangalia mahali pale hivyo kidogo, unaangalia wamechukua ile maneno kwa sababu ulikuwa ni wewe ulikuwa umeandika. Alafu unaanza kuambia leo wacha tujifundishe juu ya mtu kumtumainia Mungu. How to trust God in salvation. How to trust God in Christianity. Unaanza kubomoa bomoa zile point umeandika pale. Zile point unasikia watu wakisema amen. Amen. Tulikuwa tumekupatia dakika 5 lakini hebu ongezea zingine 10. Tunasikia kwamba uko na kitu, you have something. Praise the name of Jesus. Why? You take your time sometimes days back. Kukaa chini ukasoma, na uliposoma ile scripture na wewe ukahubiri kiasi. Hiyo unaona hiyo yenye umehubiri hivyo, hiyo ndio inaitwanga revelation of the scripture. Umesoma hiyo scripture, umeiangalia na macho ya kiroho sasa, sio ya composition. Umeiangalia na macho ya kiroho. Umeiangalia hivyo ukasema na hii title yake ni hii. Nimesikia nikirudia rudia Luke chapter 8 hiyo verse 1 hiyo ni kwa nini? Yaani kwa napeana example, why napeana example kwa Luke chapter 8, Luke chapter 8 verse 1, Luke chapter 8 verse 1. How does that scripture says? Maybe Luke chapter 8 verse 1 sijaisoma. Sijaisoma. He? Luke chapter 8. Hapa inasema namna gani?
Luke chapter 8 verse 1.
Verse 1, how does it say?
Ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika mji na vijiji, akihubiri na kulitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu.
Yes.
Na wale 12
Na unaambiwa kwamba wewe tupatie neno, alafu unaanza kusema sikujipanga. Shame on you. Eti hukujipanga. Yaani katika zile vitu umeandika zote hakuna hilo nakumbuka hata moja. Bwana Yesu apewe sifa.
Matthew 6:33. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Tangazewa. Na kwa Kiingereza inasema seek first the kingdom. Seek first the kingdom and other things shall added unto you. Praise the name of Jesus Christ. So tulianzia wapi? Tulianzia katika safari ya nini? Na wakati utatenga muda wako haitakuwa in vain. Haitaenda tu bure. Haleluya. Haitakuwa ni hasara. Iko na faida kubwa sana. Kwa sababu gani? Wakati utakuwa na neno la Mungu kwa wingi ndani yako, maandiko inaniambia kwamba na sasa ombeni chochote unalotaka na wewe utapewa, wakati neno la Mungu litakuwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha John 15 verse 5. John chapter 15 verse 5. Okay, verse 3. Inasema umesafika kuwa safi kwa sababu hilo neno umesikia. Neno umesikia. Kwa nini nimeileta hii scripture? Kwa sababu ya kwamba if you read in your own, if you read the scripture, if you read the word of God, hallelujah. If you read the word of God and start meditating that, then hiyo neno la Mungu litakufanya ukuwe safi kwa akili. Litakufanya ukuwe safi kwa mawazo. Litafanya your faith ikaweze kuinuka. Amina. Litafanya your believing or trusting God ikaweze kuwa more strong and very powerful. Praise the name of Jesus. So always read the Bible, read the word of God.
Soma neno la Mungu katika wakati wako. Haleluya. Soma neno la Mungu utapata knowledge. Soma neno la Mungu utapata revelation. Soma neno la Mungu utapata ndoto mzuri. Soma neno la Mungu utakuwa na hata ushuhuda wako itaimarika. Hata ushuhuda wako itabadilika. Wakati unatoa ushuhuda, sio kama watu wengine unasikia anasema, hebu nifungulie Ephesians chapter 66. Kwa sababu gani? Huyu mtu si mzoefu kwa kusoma Biblia. Ephesians haijafika 66. Yeye anamaanisha Isaya, lakini anasema nifungulie Ephesians chapter 66. Oh, eti pole. Si vizuri uingie mbele za watu waanze kusema I'm sorry. Hallelujah. Leta kile kitu ambapo unachokijua, unachokifahamu. Hallelujah. When you read the word of God, when you read the word of God, you reduce confusion in you. When you read the word of God, confusion itakuondokea. In fact, when you read the word of God, itakuletea courage in you. Courage. Hiyo Joshua umesikia hapo. Mungu anamwambia Joshua, my servant, be courageous enough. Be courageous enough. Kwa sababu gani? Vitu mingi Joshua alisoma kutoka kwa Musa, kwa Moses. Alisoma kutoka kwa Moses. Na mara nyingi Mungu alikuwa anafanya any conversation na Musa, alikuwa anamwambia, my servant Moses, write down. Write down this. Na ndio maana unaona tumeipata hii. Na wewe ninakufundisha hivi nakwambia, when you read the word of God, don't forget to write down. Wakati unasomanga neno la Mungu, hata wakati uko peke yako, don't forget to write it down. Kwa nini nimekuambia uandike? Wakati umeandika chini, hii inakaa kama signpost. Ile wakati utakuwa unapitia kitabu chako, ukiona hayo maneno yatakukumbusha, oh, hii scripture niliisoma mahali na hiyo siku nilisoma ilinibariki. Praise God. Hata wakati unapata mtu mwingine ama kwa TV umekaa hivi na unapata mtu anaanza kuhubiri about ile scripture ulisoma. Hey, unasikia inakubariki. Haya, huyu mtu anawezaje akahubiri ili andiko nililisoma? Wacha nisikilize ufunuo amepata kutoka kwa hiyo. Na ndio maana nimekuambia kama unaenda kuanza sasa kusoma neno la Mungu, usiwache. Kwenda ikawa wakati utaenda kuanza kusoma saa hii haitakuwa tamu kwako. But wakati utakuwa unarudia rudia kusoma, yani unajifix ndani ya character, ndani ya behavior ya kusoma neno. Haleluya. Unajifix ndani ya tabia. Unajiweka hata unajilazimisha. Si tamu lakini unajilazimisha kuingia kwa tabia ya kuwa msomaji wa neno la Mungu. Unalisoma na unaandika chini, unalisoma. Itafika mahali utakuwa umezoea. Yaani kama hujasoma Biblia hivi, hata sasa hivi umeomba unaenda kulala, kama hujafungua Biblia uangalie hata mstari mmoja hivi, unasikia kama kwamba kuna kitu umemiss. Na hata kama hujapata revelation, nimekufundisha kama mchungaji wako ya kwamba for whatever you read, for whatever you read, write it down. Hallelujah. Write that. Chochote utasoma tu, hata kama umesoma scripture moja tu, hiyo scripture chapter 1 iandike chini, nilisoma hapa hii Luka chapter 8 verse 1, iandike hivyo, na ilikuwa inasema aje? Quote maneno mawili matatu ilikuwa inasema, so that utakuja kukumbuka rahisi. Amina. Na kutoka hapo sasa kutoka hapo ukikaa hivi, kama hukukuwa na kazi ya kufanya, ulikuwa ndio masaa yako ya kusoma Biblia, unasema kwamba na mimi ukweli, na mimi nikiambiwa nisimame mbele za watu nitahubiri aje. Sasa ndani ya ile scripture, si uko na kitabu yako? Ndani ya hiyo wakatuacha. Sasa tunafanya kazi ngumu ili tukaweza kupata kitu ya kukula. Hao wasi walitenda dhambi wakaacha zikitutorment. Walitenda dhambi wakatuachia zikitusumbua. Hivyo ni wakati umesoma. Amina. Ni wakati umesoma. Haleluya. Wakati umesoma una uwezo wa kumeditate. Wakati umesoma una uwezo wa kutafakari. Hauwezi tafakari kama hujasoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivyo unaona kama hujasoma kuna kitu kingine umemiss katika maisha yako. And if you miss that, bado katika ufalme wa Mungu kuna kitu umekosa kikubwa sana. How does the Bible says in the book of Matthew chapter 6 verses 30, 33. Seek first the kingdom of heaven and other things are added unto you. Seek first the kingdom of God. How can you seek the kingdom of God without reading the Bible? Without reading the scriptures? Praise the name of Jesus. First of all, you have to read the Bible. You have to read the scripture so that you can receive knowledge. Knowledge in your heart, in your mind, in your heart. Praise God. Through that knowledge of God, it will bring the kingdom of God in your heart. It will bring the kingdom of God in your inner person. And then the scripture will be fulfilled that seek first the kingdom of heaven and other things are added unto you. Praise the name of Jesus Christ. Kwa hivyo wapendwa ndani ya kanisa, Mtakatifu wa Mungu akuletee mambo mapya. Ruhusu Roho Mtakatifu akuletee ujumbe kutoka mbinguni. Wakati unasoma neno la Mungu, wacha kusoma neno tu, muunganishe na Roho Mtakatifu, muhusishe Roho Mtakatifu wa Mungu. Roho Mtakatifu wa Mungu, hii ninaofanya nisifanye mimi, lakini ninaomba tu niongoze. Amina. Ninaomba tu kaweze kunitawala. Atakuja. Yeye ndio tumeachiwa sasa, hii anafanya kazi na sisi. Wewe nimekufundisha siku mingi. Hii masaa umepata ka distance ka kutembea. Unaenda tao. Na magari siku na chama. Uko kwa stage eti chama unasikia watu wanasema na hii chama imeshika mpaka Hamza. Eti uko study na uko kwa stage unataka sasa upande gari. Eti unangojelea gari upande na chama ndio hiyo. Badala uanze kuenda pole pole useme na hapa sasa si ni karibu, acha nitembee kwa mguu. Nakwama kwa jamu sasa. Haleluya. Lakini kama umejipata uko na ka distance unatembea na umeanza thank you Jesus, thank you the blood of Jesus. Akili zako tu umezituma, umeziunganisha kwa Roho wa Mungu, na uendelee kuomba ukitembea, na uendelee kuomba ukitembea. Ama unaweka akili zako na unaanza kutafakari, Mungu amenitoa wapi? Na hii nilitoka aje? Ili jambo nilitoka namna gani? Wakati ni mmoja ninakumbuka vizuri, nilikuwa mgonjwa. Na sasa nilipona aje? Nilipona aje? Nikiangalia vile watu wanakaa hospitalini, wengine wanalemewa mpaka wanakufa, lakini mimi nilipona aje? Niliponea aje? Haleluya. Wakati unaanza kutafakari hivyo, utaanza kumuona, utasikia unasema kwamba hakika ni Mungu. Utasikia unasema hakika ni Yesu. Wakati unakuja kwa hiyo conclusion ya kusema hakika ni Mungu, hakika ni Yesu, utasikia ndani yako imeanza kubadilika. Utasikia kama ni machozi inataka kukutoka. Ile inakuchanga ndani yako, usifikirie ni huzuni unataka kulia, eti ni huruma imekushika kwa sababu unajihurumia kwa sababu yani eti ulitoka kwa hiyo shida namna. Wakati umesikia hiyo huzuni, umesikia hiyo huruma ndani yako, umesikia haleluya. Hiyo yenye umesikia hiyo, sasa uko katika hali ya Roho wa Mungu. Uko katika hali ya Roho wa Mungu. Wacha nikufundishe kitu kimoja hapa. Kama wewe ni ule mtu unapenda kufundishwa, nikufundishe kitu kimoja hapa. Wakati roho wa mwanadamu, your spirit, my spirit, wakati inakuja close to the spirit of God, hallelujah. Wakati spirit ya mwanadamu inakuja close to the spirit of God, huwa number one utasikia ni huzuni. Unasikia huzuni, machozi inaanza kukutoka haraka. Kwa nini? Kwa sababu zinasalimiana. Hii spirit ya Mungu imeshuka kutoka mbinguni, inamwambia habari za mbinguni. Na hii spirit iko ndani yako inalia, na hii soul iko ndani inalia, inasema mbinguni kuna kaje? Inamwambia kuna kaa vizuri, tunawangojelea Bwana. Naye soul inalia kwa sababu ilitoka mbinguni, inatoa machozi ikisema, Bwana, hapa mambo ninapitia hapa ndani ya hii mwili, mambo napitia. Sasa hiyo spirit imeigusa, spirit imetoka mbinguni ya Mungu imeigusa. Hii spirit, hii soul iko ndani yako. Hiyo soul inalia kwa sababu gani? Imemisi mbinguni, imemisi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Imemisi home. Ushawahi ona ule mtu hamjawahi onana masiku mingi? Unaona huyo mtu hamjawahi onana siku mingi, ama ni miaka imepita, ile masaa anarudi anakuja kuwasalimia. Unaona mtu akimwagi hivi machozi zinafanya nini? Zinatiririka, anasema nilikuwa nimekumisi, nimekukosa muda mrefu. Sasa wewe umekuanga wapi? Hivyo ndivyo wakati spirit imetoka mbinguni ya Mungu inakuja kwako, inasalimiana, ikihug spirit yako, unajipata umeanza kulia machozi. Why? Kwa sababu wamekukosa mbinguni, wamekumiss.
Na wewe umemisi mbinguni, maana hapa si kwetu. Kila siku naambiwanga ya kwamba hapa tunapoishi duniani hii si nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndio maana unaonaga saa zingine mtu ako pale na anaomba akiwa peke yake analia. Inakuanga aina mbili. Kuna mtu mwingine anaweza kaingia kwanza kuomba na akumbuke zile shida amepitia, akumbuke zile shida vile zilimfinyilia, vile zilimfinya mpaka akafika mwisho, na anasikia machozi natoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati Roho wa Mungu hajatoka, hajakuja, ni vigumu sana kuona mtu akilia, ni vigumu. Mtu akiwa ameokoka, kama Roho wa Mungu hajashuka, hajafika hapa, ni vigumu kumuona akijipangusa machozi.